Matukio Live TV habari.
Ni kwamba tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2023 majira ya saa 7 mchana tulipokea taarifa kutoka kwa binti ambaye ana miaka 23
Mm. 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 Mm.
ambaye ni mkazi wa huko Maungani,
Mm.
akieleza kwamba alikuwa baharini maeneo ya Kilimani Ngazimia kule akiwa na rafiki yake wa kiume.
Mm. Mm.
Akiwa hapo akavamiwa na watu na mtu ambaye alijitambulisha, alijieleza kwake kwamba yeye ni askari wa JKU, yuko eneo hilo anafanya ulinzi,
Mm.
na asema baada ya kuwakuta hivyo akawatawanyisha, lakini baadaye akawa amembaka huyo, asema amembaka. Baadaye mtu huyo alikamatwa na wananchi waliokuwa maeneo hayo na akajulikana kwa jina la Hamisi Mohamed, yeye ana miaka 27.
Mm. Mm.
Tunaendelea na mahojiano na yeye ili kujua kwamba kweli ni mtumishi wa ni askari wa JKU au yeye anafanya kazi gani, na kwamba kweli tukio hilo amelifanya.
Mm. Kwa hiyo umemshikilia?
Tumemshikilia kwa mahojiano na tunaendelea na upelelezi ili kudhibitisha kama kweli ni askari wa JKU na kwamba kweli amefanya tukio hilo na mazingira gani aliyofanya alifanya.
Mm. Labda wito wako kama atakuhusiana na hilo.
Wito wangu ni kwamba kama kweli huyo ni askari na kama kweli wao walikuwa wanakula raha baharini, wito wangu ni kwamba kila mtu anapokuwa hapa duniani atekeleze, afanye kile kinachomhusu, wajibu wake.
Mm. Mm.
Sio haki kwa mtu mwingine kuingilia watu wengine wakiwa kwenye private yao, kwenye mambo yao ya kawaida.
Mm.
Na kwa kweli inasikitisha kama atakuwa ni askari amefanya jambo hilo.
Mm.
Bado tunachungulia, lakini ni wito wangu ni kwa watu wote ambao wana mamlaka wasije wakatumia mamlaka yao kutengeneza mazingira ya kufanya wafanye makosa ya jinai.
Mm.